Kwamba amefanya jitihada za kutosha na CEO Mtine, lakini shughuli ikawa imeishia hapo.
Ndio.
Kwa hiyo leo hii no key, no kitasa.
Mayele. Sasa Jeff, bwana Jeff tena kamanda tumemzungumza yuko Morocco, tutaungana naye baadaye. Jemedari Saidi, hapa kwenye Mayele mmemzungumzia kukosekana kwake, lakini umesikia makocha wanasema wamefanya jitihada kubwa sana za kuomba FA ya DRC ili aweze kucheza. Mechi ya DRC na Gambia inachezwa Jumamosi ya kuwania kufuzu kucheza AFCON ni Jumamosi na leo ni Jumatatu. Sisi tumezoea hapa katikati siku tatu kabla ya mchezo mchezaji anaweza kuingia kambini na vitu kama hivyo. Mbona kwa Mayele imekuwa ni haraka sana, yani kwamba lazima awepo kambini?
Hamna kilichokuwa haraka, labda sisi uelewa wetu tu. Yaani DRC wako sahihi, Burkinabe wako sahihi, na sisi tulikuwa tunaomba pia tuko sahihi. Kwa sababu sisi tulikuwa tunaomba, yani tulikuwa, kwa nini Yanga walikuwa wanaomba? Walikuwa wanajua kwamba wakati wa wachezaji wao kwenda kwenye timu za taifa wamefika, si ndio? Na tafsiri ya kwamba siku 4 kabla ndio inawasumbua watu, siku 4 kabla ya nini, ya mechi, si ndio? Lakini actually ni siku 4 kabla ya tarehe ya FIFA haijafika. Ndio msingi ulipo. Tarehe ya FIFA inaanza leo, si ndio? Na inakwenda siku 10. Sawa. Lakini hizi unahesabu siku 4
Leo tarehe 12 mpaka tarehe 20 itakuwa ni siku 8.
ndio siku 8. Sawa tu. Ni sawa tu. Ni inakuwa kati ya siku 8 mpaka 10.
Na.
Sawa.
Ndani ya siku 10.
Yani ndani ya siku 10. Sasa iko hivi, unahesabu kwa mfano mechi ingekuwa leo tarehe 12. Unaweza ukaseti mechi leo mpaka tarehe 20. Si ndio? Hizo mechi zako uzicheze hapa katikati. Kwa hiyo mechi ingeweza kuwa leo. Sasa kama mechi mnaweza mkaseti tarehe 12, mazoezi mnafanya lini? Mnapaswa kuwa na siku 4 za mazoezi au 3. Ndio hizo masaa 72 ambayo mchezaji anatakiwa kuingia kambini. Kwa sababu mechi inaweza kuchezwa tarehe 12. Sasa ndani ya siku hizo ndio sisi tunacheza mechi yetu. Tena mechi tunaicheza siku ya kwanza ya FIFA date. Sawa? Maana yake jana, si ndio? Jumapili, Jumamosi, Ijumaa, Alhamisi. Sawa? Hizi ndio siku 4 ambazo ndani yake wachezaji wanapaswa kuripoti kambini. Kwa sababu mechi inaweza kuwa tarehe 12. Kuanzia tarehe 12 kwenda mbele inaweza kuwa mechi. Sasa hii haiwanyimi wao kwamba sisi mechi yetu tunacheza Jumamosi, lakini tarehe 12, siku 4 kabla unapaswa kuwa umefika kambini. Kwa hiyo wewe hakuna namna yoyote. Na nyinyi mnacheza mechi tarehe ya FIFA. Kwa hiyo wao wana haki ya kusema bwana hapana, na taratibu na kanuni ziko wazi. Ukimzuia mchezaji, FIFA wako very strict on that.
Jemedari, kuna watu wamecheza fainali jana ya ligi ya mabingwa Afrika Morocco pale na wameitwa katika mataifa yao.
Wana excuse.
Mbona wamecheza
Yes, wana excuse. Hata Champions League ilikuwa lini bwana? Si juzi tu.
Jumamosi?
Sio Jumamosi. Si ndio within pia. Kwa sababu hii FIFA date haiko kwetu tu. Iko everywhere. Si iko within pia. Si ndio? Kama iko within, wana excuse kwa sababu hizi ni ratiba za kimataifa na hii sisi ya kwetu ni local. Sisi wenyewe, afu unajua tumefikaje hapa Brazaki? Kwenye tunaita nini? Kalenda ya TFF. Sisi ligi tulishamaliza. Kwenye kalenda ya msimu ya TFF. Hii mechi haikuwa scheduled kwa tarehe 12 mwezi Juni. Hizi tumefika huku kote kwa sababu hapo kati tuli prolong vitu vyetu wenyewe. Ratiba watu wanasema ratiba inabadilika, ratiba inabadilika, na katika watu walionufaika na kubadilishwa kwa ratiba ni Young Africa, kwa sababu walikuwa wanacheza mashindano ya kimataifa. Tunapenda kuwapa watu wetu muda mrefu wa kupumzika. Oh jamani wapeni, lakini sasa ligi isiishe kwanza, kwa sababu inabidi iishe kwa pamoja, tunasogeza.